Namba 666. Leo nataka kuizungumzia namba hii 666. Kuna watu wengi sana wameogelea kwa elimu za kwao. Kwa kuiogelea namba 666, kuna watu waliosema kuwa ni namba ya sheitani, kuna watu waliosema kuwa ni namba ya Freemason, kuna watu waliosema kuwa ni namba, kila mtu kazungumza kupitia elimu yake. Na mimi sikatai. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwenye elimu isipokuwa Mungu. Sisi tunapewa ufahamu na maarifa, elimu inabaki kwa Mungu. Unaitumia, unaifanyia kazi, lakini inarudi kwa Mungu. Kwa nini? Kesho utakufa, ukishakufa anapewa mwingine. Sasa waliopita sisemi kwamba wamekosea, wako sahihi, lakini na mimi sikiliza upitaji wangu. Mimi Sharifu Teacher nikizungumza kitu nazungumza kitu OG, na nazungumza kwa kujiamini, kwa sababu najua hiki kitu ni OG, na najiamini kwa yale ninayoyafanya kuhusiana na kazi zangu na harakati zangu. Leo nipo Dar es Salaam, nipo kwangu nikiwa bado kijana tu, umri miaka 32, 33 sijafika, lakini je, niko Dar es Salaam na naishi nyumbani kwangu. Kwa nini naishi kwangu? Kwa sababu ya kazi zangu nilivyokuwa nazitendea haki na watu wanafanikiwa mpaka leo wamenidhamini, nimekaa kwangu. Naamini kadri ya siku zinavyokwenda, sidharau yale maono yangu, siyadharau kama wewe unavyodharau maono yako. Eti nimeota mchana, sio jambo la kweli. Ujinga huo. Uote asubuhi, uote mchana, uote usiku. Iangalie hiyo ndoto, tafsiri, pengine ina maana, sio pengine ina maana. Hakuna ndoto inayokuja kwa bahati mbaya. Kila ndoto inayokuja ujue unaletewa kupitia ufalme wako wa kiroho. Sasa wewe unakaa unadharau. Mimi sidharau ufalme wangu wa kiroho, ndio maana mpaka leo hii unapenda kunisikiliza, unapenda kuangalia video zangu, umesubscribe video zangu. Kwa nini? Kwa sababu unajua umwamba huyu anazungumza vitu fulani hivi ambavyo sometimes vinaniingia katika kichwa na vinanifungua mifereji ya kichwa. Kwa nini mimi navipata wapi? Kani ningekuwa na mwalimu wa sasa hivi ashajitoa katika mitandao, angekaa anasema jamani, huyu Sharifu Teacher anamfundisha mimi. Lakini kama kuna mwalimu anayenifundisha mimi ataje hapo aseme katika YouTube, katika mitandao ya kijamii kwamba Sharifu Teacher anamfundisha mimi. Isipokuwa mimi nimekufundisheni sana bila kukutozeni hela nyingi. Yaani sema nikupeni elimu nimeitupa kwenu katika vifua. Kwa nini nimetupa lakini naendelea kupata? Leo kuna watu unawaambia kuhusiana na swala la elimu kuwafundisha shikeli. Eti mtu nilikuwa nikiwaambia lipeni 10,000 10,000 kwa kila wiki. Baadhi ya watu wakaona ni nyingi hiyo pesa 10,000 10,000. Leo kuna magrupu yameanzishwa watu wanalipa 500,000. Alafu hamna chochote. Kuna magrupu yameanzishwa wanalipwa milioni. Hakuna chochote. Kuna magrupu yanalipwa 300,000, hakuna chochote. Baadhi ni wa ukweli wanafanikisha, na kuna magrupu yapo ya 500,000 ni ya ukweli. Lakini nimesemea tu, yapo magrupu ambayo yameanzishwa 500,000 na watu hawafanikiwi, yameanzishwa magrupu milioni watu hawafanikiwi. Leo unakwenda kukuanzishia grupu na kupa elimu ya shikeli, umfahamu mwanadamu mfumo wake anaumwa vipi na umtibie vipi. Unaambiwa ulipe 10,000, unaona nyingi. Akili una wewe. Ndio maana mimi nikasema niachane nao hawa, nikaenda nikafungua grupu langu la Sharifu Teacher, wale nisiowataka wote nikawa cancel. Wote nikawa flash kwa sababu hawana maana. 10,000 anaiona nyingi. Na hiyo watu wamelipa pesa, tukafungua grupu inshallah biidhnillah ta'ala karim. Tukaendelea na grupu, watu wakasoma grupu. Mimi mwenyewe tu, si kwamba wao kwenye grupu hilo tulilofungua jipya hawakuendelea kulipa nikalifunga. Hata mimi mwenyewe nikasema acha nisimame. Sikutaka hela ya mtu, nikasimama na kusifundisha. Kwa nini? Nishagundua kile ninachokifundisha ni kikubwa zaidi, watu wanafaidika navyo, alafu watu wanakuwa ni wachache sana wa shukrani. Tuachane na huko 666. 666 ni namba hii. Hii namba nataka niogelee, nikupe faida kidogo na nikufunue kwa upande wangu mimi. Ukinitaka kusoma kupitia namba hii 666 utanifuata katika private number, katika namba zangu za simu 0742 23 45 54. Na nikikwambia toa pesa usianze kulalamika. Ndugu zangu, mafanikio yapo. Mafanikio yanakuja ikiwa una vyanzo vya kufanyia kazi. Kimfano wewe unauza nguo, unauza nini, unauza chochote kile, una frame na nini. Sasa ili upate, lazima kile kitu unachokifanyia kazi Kile kitu ambacho ulichokuwa nacho ukitolee sadaka fulani, ufanye mambo fulani ili mambo yaende. Dunia kubwa hii, dunia ina usiku na mchana, usichukulie poa. Mwenzangu anauza tu amekaa. Nimetoa ufuku hapa juzi. Jana nimetoa ufuku hapa mjarabu kabisa. Na mashallah watu wamenipigia simu na baadhi ya watu washachukua ufuku na kuna wengine wameahidi baada ya sikukuu zikiisha watachukua ufuku. Bei nimewatajia wamepokea. Kwa nini? Kwa sababu biashara unaoifanya ili iwe na nguvu lazima ipate vitu fulani fulani hivi ili upate kuwa na nguvu. Usiseme tu tumekaa Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Huo ujinga huo. Yaani hivi nikuulize swali. Yaani frame inayofuata kuna mtu kaweka msekule kamtoa mama yake mzazi. Hilo ni swali. Mama yake yupo kwenye frame. Wewe umefungua duka lako, sijui hilo, sijui banda lako, umekaa hapo unasema Mungu nisaidie, unataka wateja. Yule kamtoa mama yake mzazi. Hivi unafikiri wewe wateja watakuja kwako, wataenda pale? Yule katili katoa mama yake mzazi, wateja wanaenda pale. Sisemi hivi muwatoe mama zenu, sisemi hivi ni muwatoe dada zenu, ila nasema hivi mujihangaikie, mtoe kafara za wanyama. Wanyama ndio wameumbwa kazi zao kuchinja, kutoa makafara. Mfanikishe katika mabiashara zenu, mfungue milango yenu ile ya matarajio, milango ya 11, milango ya riziki ile. So umekaa tu, Mungu nisaidie, mshafungua milango yenu, mna karatasi zenu kama hizo za ufuku zenye nguvu za miujiza na namba zinakufanya wewe biashara yako inakuwa na nguvu, wateja wanapatikana. Sasa wewe kaa hivyo, Mungu nisaidie, Yesu nisaidie, mpaka kiyama. Utafunga utafungua. Sasa leo nimekuja na hii hapa ngoma hii 666. Hii bado haijaisha hapa. Nimetoa mfano na huu ni mfano tu. Hii bwana ni ufuku, kazi yake kupiga, kufunga. Yaani wale wenye midomo mirefu kama mimi wanapenda kuongea sana. Umenitibua mimi, ninaandika jina lako, natafuta picha yako, naweka hapa. So umenidhulumu wewe. Kunilipa utaki, mimi natengeneza ufuku wa 666 na kugonga. Na kugonga unaingia mtaloni na kupiga na kombola hili la uchawi hili hapa ila 666. Wewe unaingia mtaloni, unaacha barabara unaenda mtaloni. Si utaki kunilipa hela yangu, tutakutana huko. Unanizingua, unawaroga ndugu zangu, unawaroga familia yangu, nimekubaini na kupiga nalo ile kombola. Kwa hiyo hii ngoma ya 666 mimi nimeitengeneza kwa niaba ya kupiga. Sasa mimi nataka niogelee kidogo tu kuhusiana na kitu hiki hapa 666. Mnaona hii 666 kuna watu ambao wanasema kadha wa kadha wa kadha. Mimi leo nataka niseme hivi. Hii hapa hii ni rula zile za kuchorea, si ndio? Au ni alama za kujengea, si triangle hizo, lakini ziko mbili. Sasa hizo kila triangle moja hapo unaoiona ina pembe tatu na triangle ya pili ina pembe tatu. Ukijumlisha hizo pembe hizo unapata namba 6. Hiyo ndo siri inaanza hapo 600 hiyo 66 kwa kutumia hii triangle. Kwa hiyo hizo pembe ziko ngapi? 1 2 3. Na huku kuna 1 2 3. Kwa hiyo ukichukua pembe ya kwanza ukaweka namba 6, ukachukua pembe ya pili ukaweka namba 6, ukachukua pembe ya tatu ukaweka namba 6, unapata 666. Hii sita tumeipata vipi? Narudia tena. Hii sita mimi katika uchunguzi wangu nimeipata hivi. Kila triangle moja ina pembe moja. Kwa hiyo triangle moja ina pembe, kila triangle moja ina pembe tatu. Kwa hiyo triangle mbili zitakuwa na pembe sita, unapata namba 6. 6 hiyo katika zile triangle tatu ukaiweka 6 1 1 1 katika zile triangle tatu unapata namba 666. Hii namba sio shetani wala hii namba sio ya jini wala sio namba ya mwanadamu, bali namba hii ni namba ya Mungu. Sasa vitu vya Mungu vinatawaliwa na watu wema na vitu vya Mungu vinatawaliwa na watu wabaya. Duniani hapa, dunia ni ya nani? Ya Mungu, lakini kuna magesti, kuna makasino, kuna mabaa, kuna sehemu zinachezwa kamari, lakini zote zinazofanywa husda, zote zinazofanywa uchafu ni za nani? Za Mungu. Sasa basi, kama unanielewa elewa vile. Kwa hiyo hii triangle ni namba 6. Asili yake hii namba 6. 6 ni kitu gani? Sharifu Teacher, katika ufahamu wangu wa kiroho nikagundua 6 ni namba ya mashuke.
Na wewe chukua hiyo, ndo hapo nadhani unapata maono fulani. Katika zile nyota 12, 6 ni nyota ya mashuke. Nyota ya mashuke namba 6 ni nyota ya udongo. Ndio maana hii triangle unayoiona hapa, hii 666 imetawala dunia, au mashetani wametawala dunia, au mafrimason wametawala dunia. Sijui wanaotumia namba hii wanakuwa na uwezo wa ajabu. Kwa nini wanakuwa na uwezo wa ajabu? Kwa sababu namba 6 ni namba ambayo iliyotawala dunia. Kivipi? Kwa sababu namba hiyo, namba 6, ni nyota ya mashuke. Mashuke ni nyota gani? Mashuke ni nyota ya udongo. Niambie wewe unaishi juu ya nini? Juu ya ardhi. Nyumba yako iko juu ya nini? Juu ya ardhi. Mkeo yuko juu ya ardhi. Gari lako liko juu ya ardhi. Bahari iko juu ya ardhi. Mali kila kitu. Mali, madini yote yapo chini ya ardhi, yamemilikiwa na ardhi. Ili uweze kufungukiwa, ina maana milango ya ardhi ifunguke mbele yako wewe. Ufanye makafara, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Kwa hiyo namba 6 ni namba ya ardhi. Kwa hiyo mwenye kuitumia namba hii 6, wale wanaoitumia namba hii 6 wanakuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kuitawala dunia, kwa sababu wanaijua vizuri namba 6. Hii namba ukiigawanya, hii namba 666 ukiigawanya vile utakavyotaka wewe, itakupa jibu lilo unaolitaka wewe. Hii namba ukiigawanya kwenye utafutaji wa riziki itakuletea kodi namba ambazo hizo kodi namba zake zitasimama wewe, zitasimama katika upande wa riziki. Na hii namba ukiigawanya katika kutengeneza mabalaa, hii namba 666 ukaigawanya katika namba zenye kutengeneza mabalaa, zitakuja kodi namba ambazo hizo kodi namba kazi yake zitakuwa ni kutengeneza mabalaa. Na hii namba 666 ukigawanya katika namba nzuri za mapenzi na mahusiano, zitakuja kodi namba zinazohusiana na masuala ya mahusiano katika dunia, na ukiyafanya yatafanikiwa. Leo hapa nimetengeneza ufuku hapa, mnaiona hii ufuku bado haijaisha hapa mnapoiona. Haijaisha hii, lakini hii ufuku kazi yake ni kupiga. Hii nimetengeneza kwa wale wenye midomo mirefu kama mimi, ili mradi niwatandike. Mtu umenidhulumu, wewe umenidhulumu, wewe si mjanja kunidhulumu, wewe si mjanja, na kutandika nalo hii ngoma. Kwa hiyo naamini kuna watu ambao wanataka vitu vizito kama hivi. Namba zangu ni zile zile 0742 23 45 54, 0742 23 45 54. Hii ufuku hii mwenyeona hapo hapo ndani, katika hii ufuku ya triangle ndani kuna ufuku mwingine wenye kona nne, yani wenye vyumba vinne. Hivyo vyumba vinne unavyoviona hapo, 1 2 3 4, maana yake mstari wa chini una vyumba vinne, mstari wa juu una vyumba vinne, mstari wa kulia una vyumba vinne na mstari wa kushoto una vyumba vinne. Yaani maana yake nimekamata katika mwili wako wewe, nimekamata katika mji wako. Hii ufuku nikija kuiweka katika mji wako, maana yake nimekamata mashariki, nimekamata magharibi, nimekamata kaskazini, nimekamata kusini, nimefunga. Na hizo sita zilizokopo hapo ukizihesabu, piga hesabu mwenyewe hapo. Hizo sita kila chumba kila nani mstari mmoja zipo 6 4. Kwa hiyo hapo mistari ipo minne, 6 mara 4 ni ngapi? Utapata jawabu wewe mwenyewe. Hiyo namba utakayoipata hapo ukigawanya itabaki 6. Hiyo 6 asili yake ni kifungo vile vile. Kwa hiyo hii ufuku nilotengeneza hapa ni ufuku wa kifungo kupitia namba 666. Hii namba sio ya shetani. Hii namba ni ya Mungu, ila ina kodi namba zake. Hii namba 600 ina kodi namba ambazo ukizigawanya, naamini utafanya mambo makubwa sana katika ulimwengu. Na mimi ninajiamini nitakuja kufanya mambo mazito sana kama roho zikiwa hai. Kwa nini? Kwa sababu sidharau ufalme wangu wa kiroho, unaponielekeza nafata. Sasa wewe endelea kudharau, chukua faida hii. Sharifu Teacher anapatikana Kitonga. Namba zangu za simu 0742 23 45 54.